Kwa majina mimi naitwa Engineer Farah Hassan. Leo tuko hapa na huzuni kubwa sana kama wakazi wa Isiolo kwa sababu tuliitisha protest it was very peaceful, na tumeshangazwa sana na polisi walitumia extra force, walitumia live guns kwa peaceful protesters who were unarmed, ambaye hawakuwa na chochote. We condemn strongly the use of live guns kwa protesters. Na ukiangalia wale ambao walikuwa wamejeruhiwa ni wanafunzi wa shule. We condemn with strong condemnation the use of live guns on peaceful protesters. And we call Inspector General Mr. Koome to he will be held accountable. We will go and file a case against him because this is not part of the constitution. The constitution allows peaceful protest.
Sisi unlike other youths tuliweza kuandamana in a peaceful manner. But unfortunately kukatokea vurugu between the police and the vijana, and it happened that the police started using excess force to an extent that we have now six who are injured. Currently, two have been discharged and four are not in good condition. The bullets are still in their body, and I think by the end of the day maybe watafanyiwa a surgery. Some are also being the, kuna yule anafanya nini, anapelekwa referral kwa sababu hiyo gun imeingia mahali ambapo si rahisi kutolewa, mahali sensitive. Kwa hivyo ile kitu tunaomba serikali, the youths are peaceful. Please do not use excess force on these people. If you use excess force on these people, mtachoma hii nchi. The country will burn and you will not have anyone to lead. And to clear the rumors that is outside there that kuna mtu amekufa, the report that we can confirm to you is that we have six who are injured, two have been released and four are still in hospital. Nataka nizungumze na President William Ruto. You have seen the cries of the people. Hawa vijana wengi hawakupiga kura last election. Na whatever is eating you is the slogan that you used. Ulisema us against the rich, the poor against the rich. Ukatumia jina ya bottom up, ukatumia jina ya mama mboga, mtu wa bodaboda, ukatumia hii kama slogan yako ya kununua watu maskini. Na hii mahasla ambayo uliwanunua na jina ya uongo, nao washafungua macho. Na mjinga akierevuka, ujue mwerevu yu mashakani. President William Ruto anakuomba tu, don't be the only one term president in this country. Make changes. The ball is on your side. Our MPs have passed the punitive finance bill. It is now upon you. Iko kwa mkono yako. Guzisha hii watu handball kama wewe sasa, wewe ni president wa kweli. Guzisha hawa wa MPs handball, rudisha bill kwetu, sisi tutafanya na wewe kazi.
Kijana wetu ni bodaboda rider, alafu tena yeye ni kiwete kijana wetu, mguu wake moja ni mbaya, na alikuwa anatorokea venye alikutana, alikuwa na bike anaenda sokoni, anaenda kuchukulia watoto yake mboga. Unfortunately akakutana na vijana wengine wakitoroka, naye pia akaweka bike chini awafuate, hata hawezani kupanda stairs, amepigiwa akiwa anapanda stairs, akiinua mguu moja juu juu amepigwa side ya nyuma ya makalio, of which is very painful, na tunasikitika sana kama jamii, familia, na tunajua askari mwenye amempiga na tuta appeal kwa sababu tunamjua mwenye amempiga.
Kwa majina naitwa Salata Santa Dicha. Nazungumzia sisi hapa tuko tunatafuta justice ya wale victims wamepigwa na askari na live bullets. Asubuhi sisi tulikuwa na maandamano very peaceful. It is the police who engaged us in running battles na walitumia live bullet. Sisi kama vijana tulikuwa tuna reject finance bill na tumeandamana peacefully asubuhi. Askari walituingilia, wamepiga risasi live, wameumiza vijana sita. Niko hapa kusema tunahitaji justice kwa hawa vijana. County Commander Police wa Isiolo will hold you accountable. Wewe ndio umesimamia askari, wewe ndio ulituma askari, tutakuja kukushtaki wewe until utupatie yule askari aliyepiga hizo risasi.